Na hakuna mtu wako hapa kuumiza mwingine.
Kwingineko, walimu wa shule za msingi ya Tiri iliyopo Igembe Kaskazini kwenye kaunti ya Meru wanatoa wito wa kuimarisha usalama kufuatia tukio la kutisha linalohusu wizi wa mifugo. Tukio hilo limetokea majira ya saa 10:30 alfajiri ya kuamkia leo, wakati wezi hao wa mifugo walipokuwa wakisafirisha ng'ombe walioibwa walianza kupiga risasi karibu na shule hiyo. Lazimu pia risasi hizo zililazimisha walimu wanafunzi kukimbilia usalama wao na kusababisha hofu na uoga kwa wanafunzi na wafanyakazi ambao hawajawahi kushuhudia hali kama hiyo.
Zingine zilikuwa karibu na shule, zingine zikiwa shule ndani.
Lakini shida kubwa ni hiyo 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 tu, salama. Hata wenyewe wanatuambia mwalimu, tunatamani sana kwanza kutuona, kumuona hapa, sisi ni furaha yetu. Hata ukiangalia shule yetu ni wanaume tupu kwa wingi. Wanawake wengi wamekuja hapa, wanaangalia shule, wanasema nini? Sisi tunahofia wapi? Tunahofia hapa.
The children were much disturbed by the noise that was outside. Wakati niliangalia, niliona watu wakiwa wanapita na ng'ombe mbio, wakiwa wanakimbia, wakiwa wanazipiga piga. Mwingine ndio wakati aliniangalia kwa kichwa, alinielekezea hiyo bunduki, akapiga ya juu ikapitia juu ya mabati. Sasa wakati wanafunzi walipiga duru, ndio wale wezi wakaanza kupiga piga marisasi wakitoroka pande ya chini huko.
Tumekuwa tukielezwa kuhusu hii sehemu ni kwamba wezi wa mifugo huwa wanakaa karibu na hii shule wakitazama, kwa sababu ukiangalia kuna milima ambayo imezingira pahali hapa, na kwa hivyo wanapanda kwa ile mirefu mirefu wakitazama, wanaona pale ambapo kuna mbuzi, kuna ng'ombe, na wanakaa wakiwa tu wanapima masaa yao ndio waweze kuja na kuiba wale mifugo.
Na kufuatia kuboreshwa kwa miundo msingi katika idara ya barabara.